Our host and resident pastor,
Nataka nishukuru sana mchungaji ambaye ametupokea,
who is our resident pastor of this church.
ambaye ni kiongozi wa kanisa hili.
And I want to thank him for the associate pastors,
Nataka nishukuru sana kwa wachungaji, mchungaji
Pastor Lenny and Alan and the other team,
na timu yake yote
and the entire leadership of Jesus Hub of Worship Ministry.
ambayo ni uongozi kwa ujumla wa kanisa hili.
Today I'm happy to be together with you
Nashukuru sana kuwa nanyi kwa mchana wa leo
at Jesus Hub of Worship.
mahala ambapo ni kilindi cha Kristo cha kuabudu.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Today I'm happy to be here
Nashukuru sana kuwa hapa
at the hub.
katika kilindi.
Last time when I was here, I told you the meaning of hub.
Wakati nilikuwa hapa niliwaambia maana ya kilindi.
Today I will not tell you. Those who missed that service will seek clarification from others.
Kwa wale walikosa ibada ile, basi tafuta jirani aliyehudhuria siku ile.
Thank you. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
So this is the day that the Lord has made,
Ni siku ambayo Bwana ameifanya
and God has blessed someone.
na Mungu amebariki mtu fulani.
Hallelujah.
Amen.
And it is good to celebrate when other people are blessed.
Wakati mwingine anafaulu, pia wewe kuwa na nafasi ya kusherehekea.
It is good, it is good, it is good.
Ni vyema na ni vyema na ni vyema.
Hallelujah. To celebrate when others are being lifted by the Lord.
Hallelujah. Wakati Bwana anainua wengine, pia wewe kuwa sehemu ya sherehe.
So today is a day of blessings.
Kwa hivyo leo ni siku ya baraka.
God told Abraham, "Abraham, I trust you.
Mungu akaambia Ibrahimu, Abraham, nakuamini
You will be a father of all nations."
wewe utakuwa baba wa mataifa.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Before God confirms that you will be a father of nations,
Kabla Bwana hajaweza kuthibitisha wewe ni baba wa mataifa,
then it means that you are trusted by Him.
inamaanisha kwamba wewe unaaminika.
If you are trusted,
Wewe katika kuaminika,
the Bible says that if you are trusted with little things,
ya kwamba ukiaminika kwa machache,
then the Lord will trust you with big things.
Mungu atakuaminisha na maneno makubwa.
Somebody is not getting what I'm saying.
Amen.
It's a matter of being trusted with what you have.
Kwa kile kichache uko nacho,
If somebody is not getting what I'm saying,
kuna mtu anapata kila ambacho ninasema,
and you suspect that he's not following me up,
na kama nina tashwishi kwamba unifuatilii,
please, please do something strange on him.
angalia jirani yako, unaweza mwamsha ama umsaidie kutufuatilia.
Pray the name of the Lord Jesus.
Amen.
So God is looking for faithful people.
Mungu anatafuta watu wa uaminifu.
You can be saved, but you are not faithful.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini wewe sio mtu wa uaminifu.
Salvation is not a guarantee of success in your life.
Ya kwamba wewe kuokoka sio hakuhakiki,
It's about being trusted.
ni neema ya kuaminika.
Yes, you are saved.
Ndiyo umeokoka.
Are you trusted?
Je, umeaminika?
Pray the name of the Lord Jesus.
Amen.
So if you are trusted with the little things that God gives you,
Kwa yale machache ukiwa mwaminifu,
the Lord will also be faithful.
Mungu naye atakuwa mwaminifu,
He will trust you to bigger things.
atakuaminisha kwa mambo mengine.
Pray the name of the Lord Jesus.
Amen.
So he told Abraham, "Abraham, I trust you.
Akamwambia Ibrahim, wewe ninakuamini,
You will be a father of all nations.
wewe utakuwa baba wa mataifa yote.
You will be a father of all nations.
Wewe utakuwa baba wa mataifa yote.
You will be a father of all nations."
Kwa mataifa yote.
There is somebody who is tapping this message.
Kuna mtu ambaye anachota mambo haya.
There is somebody who is receiving this grace.
Kuna mtu ambaye anapokea neema hii.
Somebody is going to be a father of nations now.
Kuna mtu atakuwa baba wa mataifa.
There's someone here God is lifting to nations.
Mtu ako hapa, Mungu anamuinua kwa mataifa.
There is a person who is faithful, and God has seen his faithfulness.
Kuna mtu ambaye ni mwaminifu na Mungu ameona uaminifu wake.
He is now trusted by God.
Yeye anaaminika na Mungu,
And now today God is confirming that here, my son, you have been faithful.
na Mungu leo anaaminisha ya kwamba sikia, wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu, umepitia mambo makuu na madogo, lakini lakini
You've been faithful. You passed through thick and thin, through challenges in ministry. But today, marks, marks, marks a day of success in your life.
alama itakuwa neema ya katika maisha yako.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
So God told Abraham, "Abraham, I bless you."
Mungu akaambia Ibrahimu, Abraham, nakubariki.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Abraham, I bless you.
Abraham, mimi ninakubariki.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
I bless you.
Na nakubariki.
And Will bless those who bless you.
Kwa wale watakubariki nitawabariki.
Abraham will bless those who bless you.
Nitabariki wale watakao kubariki.
I am making you a father of nations.
Nakufanya kuwa baba wa mataifa.
Go to the nations and work for me.
Nenda kwa mataifa na ufanye kazi kwangu, ya kwamba kuokoa watu wangu.
Go to the nations and save my people. Go to the nations and speak grace to my people.
Wewe ongea makubwa watu wangu,
Go to the nations and break all the bondages.
ya kwamba ukavunje kila vishikamano, wewe ukaweka huru wanene,
Go and set my people free. Go and speak to them so they can get out of captivity.
ili kwamba ukatoe katika zile vile.
Those who bless you, bless them.
Wale watakubariki wabariki,
I will bless you. Those who bless you, I will bless them.
wale watakao kubariki nitakubariki,
Those who curse you, I will curse them.
na wale watakao kulaani nitafanya kazi na wao.
Praise the name of the Lord Jesus. So as we celebrate the blessings of the Lord,
Amen. Vile ambavyo tunasherehekea sherehe za baraka za Bwana.
hallelujah.
Amen.
As we celebrate these blessings,
Wakati tunasherehekea baraka hizi, amen, hizi baraka
hallelujah. As we celebrate these blessings, let us celebrate these blessings with joy, with happiness.
na furaha na furaha.
Hallelujah. If you celebrate the blessings of your colleague,
Amen. Ukisherehekea ndugu yako,
God will command others to celebrate your blessings.
na Mungu ataruhusu wengine kusherehekea.
Hallelujah.
Amen.
So, hallelujah.
Amen.
So be very careful.
Kuwa makini.
We want to celebrate these blessings.
Nataka kusherehekea baraka hizi.
You will only be a partaker of your blessings if you only celebrate the blessings of others.
Amen. Utakuwa unaweza kuchukua baraka hizi ikiwa utaweza kusherehekea baraka za.
And I am a witness.
Na mimi pia ni shahidi.
Hallelujah.
Amen.
I celebrated the blessings of my colleague when he got a car.
Wakati ndugu rafiki yangu alipata gari,
After 6 months, I got mine.
na mimi baada ya miezi 6 nikapata yangu,
And I got the best car.
na nikapata nzuri zaidi.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Better than his.
Kuliko yake.
So when you celebrate the blessings of your colleague,
Wakati ambao unasherehekea rafiki yako, amen,
hallelujah, God will bless you, will bless you mighty.
Mungu atakubariki zaidi na zaidi na zaidi.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Who is the owner? Where is he? Where is he? Let us appreciate him as he comes. We can do better than that. Hallelujah. Just stand here. Look at me. Look at me.
Nitazame.
Have you ever seen me? Where? Here. Oh. Yes. You're married? Where is your wife?
Nyumbani anasema tuone leo kama anataimba.
Are you go? Your children, your family, ni wewe tu peke yako ama kuna watu wengine wa familia? Eh? Ni vizuri tusherehekee pamoja na wao, si ndio?
Amen. Amen.
Hallelujah.
Let them be here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waharakishe kidogo tumalize hii kipindi sababu tuko na vipindi vingine vya kufanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu.
Nasema Bwana, mimi siwezi.
Kuna wimbo ambao unasema "Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate." I don't know if this the praise and worship team, unajua you celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate, celebrate Jesus, celebrate.
Sherekea.
Celebrate. Okay, I know you know that better than me. Celebrate, blah, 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 blah. Like that. I want us to celebrate Jesus, eh? Yeah, we want to celebrate Jesus. Hallelujah. Who is leading us with "Celebrate Jesus, celebrate"? The keyboardist should be chap chap kidogo. Aya, celebrate Jesus. Hiyo tu peke yake as we celebrate.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Oh, celebrate Jesus,